Ya Ayub Lakred kwa upande wa Simba, Kenneth Wilson Juma, Che Malone Fondoh, Fabrice Luamba Ngoma, Pa Omar Jobe ameingia katika kikosi, Kibu Dennis, Prosper Clatous Chota Chama. Mchezo uliopita alifunga bao la kusawazisha dhidi ya Azam FC. Na mchezo uliopita ndio amefanya hivyo mwalimu. Ilikuwa ni dakika kimkumbuka katika maombolezo ya Hake Benchikha Mudaribu kwa upande wa Simba. Jukwaa kuu pale wana Simba kindaki ndaki akiwa anaangalia kushoto baada yake ya kuomba. Ahlan wa sahlan wa marhaba, assalamu alaikum popote pale ulipo, amani na upendo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Cheza mpira moja mrefu huku Che Malone, Kenneth Wu, hatari kweli kweli bana Chama Clatous kakuna moja, oh! Wanacheza Sadio Kanouté yuko chini, mlinda mlango Constantine Malimi. Malimi yuko pale chini, mlinda mlango Geita, kuleta matumaini kwa mashabiki wa Simba wekundu wa Terminal. Mwanzo mwisho wako hapa. Kona ya Chama ile, Kibu alikwenda kupiga mbizi akaingia Pa Omar Jobe, lakini uimara wa walinzi wa kati waliokwenda kuweka mstari katika goal line na kuondoa ule mpira ambao ulikuwa unakwenda kwenye net. Aishi Salum Kana kaweka kule kule alipo Malimi, lakini mpira umekuwa mrefu mno, umekwenda nje. Hayupo Saido Ntibazonkiza. Hassan Mahmud kwenda taratibu kwenda kurusha, hawana haraka. Anthony Mlingo, Pa Omar Jobe anaambia umewekwa chini, ni foul alicheza Hassan Mahmud kwa Pa Omar Jobe. Shomari Salum Kapombe kaukamata Constantine Malimi, jaribi Kibu Dennis Prosper ameanza kwa Shomari Salum Kapombe, wanatafutwa Geita hapa, amewekwa kwa Muzamilu, alikuwa anapambana kule na Anthony Mlingo. Chama weka kona moja ndani huko, unacheza Simba, unapita Pa Omar Jobe. Ngoma wanakwenda kumwangalia 0 dhidi ya Singida katika uwanja wa Nyankumbu pale Geita, akiwa na alama 16. Kibu anawabembeleza Geita, amejaribu kupita lakini anakati katika mchezo huu. Ilichezwa ile Pa Omar Jobe katika ulinzi madhubuti, Chama akauwai akacheza tena mlinda mlango Constantine Malimi katika uimara, weka kona moja ndani huku nakataa kwenda kutoa nje Aishi Manula. Pa Omar Jobe doka, Pa Omar anauvuta sana Pa Omar Jobe, lakini bado anao, anakataa Hassan Mahmud kwa anafanya Pa Omar, anambia Hassan Mahmud upita wewe Pa Omar Jobe, bado kona ya juu huku nagongwa kichwa, mpira umekwenda nje kwenda kuchunga safari kona iliyopita eneo la lango lile. Hivyo michezo minne, unaona Geita amepata alama moja tu kwa Simba. Juma Muzamilu tena na Shomari Salum Kapombe, weka cross moja ndani huku Pa Omar jaribu kuwakimbiza Geita, jaribu kuweka mpira moja mrefu ndani huku, cheza Anthony Mlingo. Geita hiyo hapo, tazama, inawezekana, lakini wapi? Chama Clatous Muzamilu Chama kwenda kucheza Hassan. Okay. Jonathan Ulaya anaukamata Aishi Manula, jaribio anafanya Geita, aliucheza ule mpira Jonathan Ulaya, lakini aliuona Aishi Manula bado anaangalia cheze na nani? Chama, Sadio Kanouté kwa Chama, lakini mpira unakuwa mrefu mno kwenda kuondosha Geita. Edmund John Benchikha kama tafsiri ile haelewi. Samuel John Onditi akiwa anazungumza na mwamuzi na akiwa anamsikiliza vizuri tu.
45 zimekamilika. Jua watavuna nini katika mchezo huu? Geita Gold wao wameweka duara pale kati kati. Miongoni mwa msingi madhubuti ambao wameuweka Geita ni uimara wa mlinda mlango Constantine Malimi. Sadio Kanoute kichwa chake kimedakwa. Haya, nafasi tena kwa Geita, anajaribu kuingia na ndani. Shomari anacheza vizuri, anaingia kwenye njia ya Geita na kutoa mpira eneo la hatari. Eric Mwijage weka kona moja ndani kwenda kuupangua Aishi Manula. Hata hivyo Filimti wakati nao anakimbia Kibu Dennis Prosper Kibu anaondoka na mali, jaribu kuweka mpira moja ndani huko Kibu Kanoute anakamata Constantine Malimi. Hey. Kibu alilazimisha akafanikiwa, akauchapu tu pale ndani, umefika kwenye mikono ya Constantine Mwijage. Weka mpira moja ndani, kuna kwenda nje. Chama Sadio Kanoute na Omar Jobe. Ameingia Fred Kane Wilson Juma, weka mpira moja ndani sasa, huku unakwenda nje, umekwenda nje mpira wa Kenneth Wilson Juma wakati anakwenda kucheza ule mpira mrefu, mlinda mlango Constantine Malimi ulimtoka na Kenneth akajaribu kurudisha, lakini umekwenda kugonga ama umekwenda kuishia kwenye nyaki za Said. Weka kona moja ndani huku sasa, Malimi anasafiri, mpira unakwenda nje. Goal kick. Wako chini wachezaji wawili, shughuli ambayo imefanya Fred Michael, mpira ukaenda kupoteza uelekeo kidogo tu na defender yule, mpira ukaenda nje. Ilikuwa ni miongoni mwa nafasi ambayo kajitengenezea mwenye Fred Michael, na mpira ukajaa haswa kwenye mguu, lakini ukaondoshwa. Alikwenda kuweka mguu na kupo. Tarik Seif Nasor anawekwa chini kule na kadi ya njano inakwenda kwa Kenneth Wilson, bado uko katika miguu yake Luis Jose Miquissone, kapira moja ndani sasa, Babacar Sarr Pazoba! Babacar Sarr! Babacar Sarr anafunga bao muhimu sana kwa Simba, anafunga bao muhimu sana kwa Simba. Sabu ya mwalimu Abdelhak Benchikha, sabu ya mwalimu ama mabadiliko ambayo amefanya Abdelhak Benchikha yanawalipa Simba. Wana Simba wanasimama, Kantona wanasimama, wote wa CCM Kirumba wanasimama, yupo pia mwenyekiti wa CCM Japo Nyalusi wanasimama wote. Wana Simba walikuwa wanalisubiri hili bao, walikuwa wanalisubiri mno. Iliweka na Luis Jose Miquissone, Kibu Denis akaiweka ile kwa Babacar Sarr, akaiweka alipo mlinda mlango Constantine Malimi, akamwambia halo, hujambo, kakitako nikupe mchuzi. Constantine Malimi akakaa kitako Constantine Malimi. Bao muhimu, bao zuri linafungwa na Babacar Sarr kwa upande wa Simba. Wameamka sasa Simba, dakika zile zile za wana, dakika zile zile za wana, jioni jioni tu Simba wanaamka. Bao moja kwa Simba. Geita hawajapata kitu. Kwenda kucheza Eric Mwijage, anaukamata Aishi Manula,